Ya mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na stori za sintofahamu kumuhusu Marioo na Abigail Chams. So kulikuwa kuna maneno maneno fulani ambayo yalikuwa yanaongeleka chini kwa chini kana kwamba Abigail Chams ana mahusiano fulani hivi na msanii Marioo. So kwa kipindi hicho naweza nikakwambia wengi wetu tulikuwa tunafahamu kuwa Marioo yupo katika mahusiano na bidada ambaye anafahamika kama Paula. So kulikuwa na maneno ya chini kwa chini. Nafikiri kwa wakati huo kulikuwa kuna nyimbo ambayo ilikuwa inabamba sana mitaani, nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Love Song, nyimbo ya kwanza kabisa alikuwa ameimba Abigail Chams na Marioo. Lakini kuna maneno ya chini kwa chini ambayo yalikuwa yanaendelea kwa wakati huo, kana kwamba Paula alikuwa kuna namna amemkataza Marioo kuwa na mazoea na huyo bidada Abigail Chams, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mitandaoni kana kwamba Marioo ana mahusiano fulani hivi na mwanadada Abigail Chams. So kuna namna fulani ilisemekana kuwa Paula akampiga stop ma ushikaji wake na Abigail Chams. So na hata kwenye ile nyimbo ukisikiliza nyimbo ya pili utagundua kuwa kwenye nyimbo hiyo Marioo aliamua kufanya na Alikiba, lakini nyimbo ya kwanza ilikuwa tayari imekwisha toka, na nyimbo hiyo ya kwanza alikuwa amefanya na Abigail Chams. Baada ya nyimbo kutoka, so kuna namna fulani hivi kama Paula aliingilia kati. Yawezekana labda ni kile kitu ambacho kilikuwa kimeimbwa kwenye ile nyimbo. So utakumbuka before Marioo na Abigail Chams walikuwa ni washikaji kinoma noma kwenye kazi. Nafikiri kuna ngoma kadhaa ambazo tuliweza kuzisikia kwa wakati huo ambazo zilikuwa zinabamba fresh kabisa huku kitaani, lakini unaambiwa kuna namna fulani hivi kama kulikuwa na kidudu mtu ushikaji wao ukaweza kufa kabisa. Lakini leo hii kwenye hafla ndogo ambayo ilikuwa imeandaliwa na msanii Diamond Platnumz, so naweza nikasema wawili hao kama wamemaliza tofauti zao ambazo zilikuwa zinaendelea siku za nyuma. So wawili hawa wameonekana wapo pamoja katika kukaribisha tamasha la Wasafi Festival ambayo hafla hiyo ilikuwa imeandaliwa na msanii Diamond Platnumz. Na kama unavyoweza kuona hapa mambo yalikuwa shwari, vibe, amani kama yote ilikuwa imetawala pande hizi. Lakini raundi hii naweza nikasema ndo kama hivyo, wapo pamoja tena. Paula kwa sababu kashajifungua, kuna namna labda anaweza akampa respect fulani. Je, tutegemee tena kuwaona Marioo na Abigail Chams katika ngoma za pamoja ambazo zilikuwa zinafanya fresh huku kitaani? I don't know. So nafikiri sasa mambo yapo shwari kati ya Abigail Chams na Marioo, ndo kama unavyoweza kuona katika hafla hii hapa walikuwa wako pamoja kama unavyoweza kuona hapa. So unaweza nikasema tutegemee kuona collab ya pamoja kwao kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2024 wakiwa pamoja on the stage ya vitu kama hivi hapo. So tutegemee mangoma tu. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Ya.